7, akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. So mwili ni mkate ni mwili, kikombe ni damu ya Yesu iondoayo. Itaondoa kila kitu kwa jina la Yesu. Kila pando la ibilisi ndani ya mwili wako, vyote vitaondolewa kwa jina la Yesu. Sasa tukiangalia mwili, tambua kwamba mwili au mkate ni fimbo ya Mungu inayomeza fimbo zote za wachawi ndani ya miili yetu. Huo mwili wa Kristo unapoingia ndani ya mwili wako unageuzwa kuwa fimbo inayomeza fimbo zote za wachawi ndani ya mwili wako. Na kama kuna fimbo aina yote ndani ya mwili wako, zote zitamezwa kwa jina la Yesu. Unakumbuka kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 10 hadi 12. Kila fimbo ya wachawi leo, vitu vinavyotembea tembea mwilini, vyote vinamezwa kwa jina la Yesu. Kutoka sura ya 7 mstari wa 10 hadi 12. Unakumbuka jinsi Haruni alipoibwaga fimbo yake mbele ya Farao, naye Farao akawaita wenye akili na wachawi wa Misri, nao wakaibwaga fimbo zao. Angalia mstari wa 12, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Nataka uelewe kwamba hiyo fimbo ya Haruni ni mojawapo ya udhihirisho wa Kristo katika Agano la Kale. Isaya sura ya 11 na mstari wa kwanza, Biblia inasema litatokeza chipukizi katika nyumba ya Yese, na hilo chipukizi litakuwa tawi, litakuwa fimbo itakayotoa matunda. Amina. So hiyo fimbo ni mojawapo ya Kristo katika kujidhihirisha kwake katika Agano la Kale. So huyu Kristo akiingia kwa ufahamu huo ya kwamba ndio ile fimbo iliyomeza fimbo za wachawi, na ingia ndani yangu, meza kila fimbo ya mchawi ndani yangu, vyote vinamezwa kwa jina la Yesu. Nasema vyote vinamezwa kwa jina la Yesu. So unaposhiriki meza hii, shiriki ukijua kwamba unapokea fimbo ya Mungu. Nasema unapokea fimbo ya Mungu iwezayo kumeza fimbo zote za wachawi ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Pia tunasema kwamba mwili ni unga wa muujiza ambao humeza mauti mwilini mwetu. Mkate ni unga wa muujiza unaomeza mauti mwilini mwetu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa 29, mstari wa 39 hadi 41. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 39 hadi 41. Vijana wa nabii walienda wakakusanya mtango mwitu, alafu wakavikusanya mikono imejaa, alafu wakaja wakavichemsha. Walipovichemsha hawakujua kuna sumu, kuna mauti mle. Walipowapa watu wale, wakapaza sauti, hey, na mtumishi wa Mungu, kuna mauti ndani ya sufuria. Mtumishi wa Mungu akachukua unga akautupa kwenye ile sufuria. Biblia inasema mauti ikamezwa, hakukuwa na mauti tena. Vivyo hivyo huu unga, kwa sababu huu mkate umetengenezwa na unga, ukiingia ndani ya mwili wako kwa ufahamu huo, kila aina ya mauti ndani ya mwili wako vyote vinamezwa kwa jina la Yesu. Pengine umemeza sumu ama umemeza kitu ambacho kimebadilisha mfumo wa maisha yako kiafya, vyote vinamezwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Sasa elewa kwamba ni nini kilicho katika damu? Nini kilicho katika damu? Damu hutuwezesha kuishi kama Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Damu inatuwezesha kuishi kama Kristo. Tunaposhiriki damu, tunawezeshwa kuishi kama Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Ina maana mambo ya kuzimia zimia, kuishiwa na nguvu, kuchoka, kuchanganyikiwa, vyote havikuwepo katika jina la Yesu. Hatukuona Kristo akichoka, hatukuona Kristo akichanganyikiwa, hatukuona Kristo akiishiwa na nguvu. Alitimiza huduma yake. Utatimiza kwa jina la Yesu. Nasema utatimiza kwa jina la Yesu. Ukiangalia Yohana sura ya 6 mstari wa 53 hadi 54. Yohana sura ya 6 mstari wa 53 hadi 54, ndio mwisho wa magonjwa, ndio mwisho wa maradhi, ndio mwisho wa madhaifu. Inasema basi Yesu akamwambia, amina amina nawaambieni, msipoula mwili wake na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Ina maana kwa kushiriki meza tunaingiziwa uzima kama Wakristo ndani yetu. Amina. Na Biblia inasema uhai wa kila kiumbe upo ndani ya damu. Mambo ya Walawi 17:11. Uhai wa kila kiumbe uko ndani ya damu. Uhai wa Kristo, maisha ambayo Kristo aliishi ni kwa sababu ya damu aliyokuwa nayo. Unaposhiriki damu yake utaishi kama alivyoishi. Nasema utaishi kama alivyoishi. Magonjwa hayatakuwepo ndani ya mwili wako tena. Madhaifu hayatakuwepo ndani ya mwili wako tena. Kwa nini? Kwa sababu unashirikishwa, we are sharing. Tunashirikishwa uhai kama wa Kristo, uzima kama wa Kristo. Kristo anasema njoo nikupe uhai nilio nao, na ukiupata uhai nilio nao utaishi kama nilivyoishi, na utaishi kama Kristo alivyoishi. Leo ndio mwisho wa magonjwa katika maisha yako. Leo ndio mwisho wa madhaifu katika ulimwengu mwisho wako. Leo ndio mwisho wa magonjwa katika mwili wako. Magonjwa ya damu yanaisha Jumapili ya leo. Madhaifu yote yanaisha Jumapili ya leo. Saratani zote zinaisha Jumapili ya leo. Kwa kuwa Kristo hakuwa na magonjwa, hatutakuwa na magonjwa tena katika jina la Yesu Kristo. Pia usisahau ya kwamba meza ya ushirika inatuingizia nguvu zisizo za kawaida. Meza ya ushirika inatuingizia nguvu zisizo za kawaida. Kule jangwani, wana wa Misri walipokula mana, chakula cha mbinguni, Biblia inasema hakuna aliyejikwaa, hakuna aliyekuwa dhaifu. Zaburi 105 mstari wa 37, hakuna aliyekuwa dhaifu. Na Yesu akasema hiki chakula ni zaidi ya kile walilokula kule jangwani. Ina maana hautakuwa dhaifu tena. Nasema hautakuwa dhaifu tena. Hautakuwa dhaifu tena. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 6 hadi wa 8. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 6 hadi wa 8. Malaika akamwambia mtumishi wa Mungu, inuka ule unywe, kwa sababu safari hii ni ndefu mno. Na baada ya kula akatembea kwa nguvu ya chakula hicho siku 40. Amina. Ina maana utatimiza malengo yako. Nasema utatimiza malengo yako. Mambo ya sijui nasikiaje leo mgongo, sijui wapi, leo ndio mwisho kwa jina la Yesu. Kila wakati kaa sijui nasikiaje, nasikia. Yeah. Na wewe si mjamzito. Eh? Kitu kidogo kitu kidogo nachoka. Nini? Utakuwa na nguvu zisizo za kawaida. Utakuwa na nguvu zisizo za kawaida. Nasema utakuwa na nguvu zisizo za kawaida. Alafu mwisho, kwa kushiriki meza tunapokea ufunuo kama Wakristo. Vitu ambavyo tulikuwa hatuelewi sasa tunavielewa. Luka 24 mstari wa 30 hadi 34. Ina maana asubuhi ya leo unaposhiriki meza hii, macho yako ya ufahamu yatafumbuliwa. Na kuambia wewe, macho yako ya ufahamu yatafumbuliwa. Waliposhiriki meza, Luka 24 mstari wa 30 hadi 31, Biblia inasema macho yao yakafumbuliwa, wakamuelewa, wakamtambua. Mambo ambayo ulikuwa huelewi sasa utaanza kuelewa. Mwanafunzi, mambo ambayo ulikuwa huelewi utaanza kuelewa. Kwa meza ya ushirika tunashirikishwa nia ya Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 16. Sasa sisi tuna nia ya Kristo ambayo haikuchanganyikiwa hata siku moja. Nia kama ya Kristo. Nia kama ya Kristo inakuwa hai ndani yako. Amina. Popote tulipokuwa, tulipomuona Kristo, popote kulipotokea changamoto, alijua la kufanya. Ndio mwisho wa kuchanganyikiwa. Nasema ndio mwisho wa kuchanganyikiwa. Ndio mwisho wa kuchanganyikiwa. Nasema ndio mwisho wa kuchanganyikiwa. Sasa sikia, mitume walipokuwa na Kristo, baada ya Kristo kuondoka, Matendo 4:13, Biblia inasema walipowaangalia wakastaajabu. Kwa nini? Walikuwa watu wasio na elimu, wasio na maarifa, lakini wanafanya vitu ambavyo vinashinda watu walio na maarifa na elimu. Na wakasema, hawa watu walikuwa na Kristo. Ndio maana watu wasio na elimu na wasio na maarifa wanatembea katika viwango hivi. Amen. Walikuwa pamoja na sasa huyu Kristo anakuingia ndani, anakuingia ndani, sio kuwa naye unaingia, anaingia ndani yako na wewe unaingia ndani yake. Amina. So viwango vipya, viwango vipya vya uelewa, ufahamu. Amen. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Walikuwa pamoja na Kristo wakawastaajabisha watu. Sasa huyu Kristo tunamuingiza ndani yako. Utasababisha watu kwa jina la Yesu. Watu watakushangaa. Ina maana unaanza kutembea katika kiwango ambacho zaidi ya elimu yako, zaidi ya uzoefu wako, zaidi ya umri wako, zaidi ya rika lako, zaidi ya wenzako. Viwango vipya, nasema viwango vipya. Nasema viwango vipya vitakazowashangaza wenye elimu na maarifa wa dunia hii.
Katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako miwili. Shukuru Bwana kwa haya yote ambayo umejifunza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbili. Kwanza tumshukuru Bwana kwa neno hili.